Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Rangi inayopatikana kwenye keki na pipi si salama. Pia rangi zinazowekwa katika vyakula na vinywaji pamoja na bidhaa nyingine zitokazo viwandani si salama kiafya. Taasisi ya kudhibiti usalama wa chakula ya Umoja wa Ulaya imesema kwamba matumizi makubwa ya rangi katika vyakula ambayo huandikwa E171 katika stika za vyakula haitakiwi iendelee kuchukuliwa kama ni kitu salama kwa matumizi. Rangi hiyo ya E171 inajumuisha vipande vya kemikali titanium dioxide na inatumiwa sana katika bidhaa za walaji. Katika vyakula, kionjo hicho hutumika kuweka rangi nyeupe katika pipi, bazoka, mchuzi mweupe na katika keki ili kufanya ionekane kama imezungushiwa barafu. Lakini matumizi yake katika chakula yalizuiwa mwaka jana nchini Ufaransa kutokana na hofu za kiafya. Mamlaka ya usalama wa chakula ya Ulaya EFSA iliyoko na makazi yake nchini Italia imesema baada ya kuangalia upya ushahidi, kuna hatari kwamba vipande vipande vya titanium dioxide vinaweza kuharibu vinasaba, yani DNA, na kwamba hakuna kiwango salama kinachoweza kuwekwa kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Kwa kuzingatia utafiti wote wa kisayansi na taarifa zilizopo, jopo limehitimisha kuwa titanium dioxide haiwezi tena kuchukuliwa kuwa ni salama kutumika katika chakula, amesema Magni Yunes, mwenyekiti wa jopo la wataalamu la EFSA linaloshughulikia vionjo vya nyongeza katika vyakula. Jukumu limebakia kwa Kamisheni ya Ulaya na nchi wanachama wa jumuiya hiyo kuamua kupiga marufuku matumizi ya rangi hizo. Je, hapa kwetu imekaaje, hasa Afrika kiujumla? Kuna mikakati gani ya kutambua madhara ambayo yanaweza kuepukika kwa kutokutumia bidhaa kama hizi? Hata hivyo, endapo tamko litatolewa na serikali kukatazwa bidhaa kama hizi, je, kutakuwa kuna mbadala wake au ndio kwanza bidhaa zitakosa soko?